Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Ardhi. Kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kipekee zaidi Mheshimiwa Rais kwa kupata tuzo, kwa sababu nchi za nje zimetambua mchango mkubwa wa maendeleo anayowaletea Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hizi tatu, TAMISEMI, Maliasili na Ardhi, ndio chanzo cha migogoro kwa wananchi, kwa sababu hizi wizara hazikai pamoja zikaja na mwelekeo mmoja wa namna ya kutatua migogoro kwa wananchi. Kila wizara inafanya kazi kivyake. Kuanzia sasa hivi watakiwa wakae pamoja, waje na jibu moja namna ya kutatua migogoro kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo langu lina kata 11, kata 6 zote sehemu ambayo ni salama haina migogoro ni makao makuu ya kata. Vijiji vyote vinavyozunguka kwenye hizi kata 6 vyote viko migogoro ya ardhi. Ukigeuka huku kuna ranchi, ukigeuka huku hifadhi ya Luafi. Hizi hifadhi ya Luafi, wananchi wa jimbo la Nkasi Kusini pamoja na Rukwa ni wakulima, lakini hizi hifadhi wananchi wameongezeka, lakini sehemu ya kulima wanapata tatizo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Ridhiwani, Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya kikao cha Bunge, breki ya kwanza njoo Rukwa, kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Umaskini wa mkoa wa Rukwa unachangiwa na migogoro ya ardhi. Njoo utatue migogoro ya ardhi mkoa wa Rukwa ili wananchi waweze kufanya kazi, waweze kulima kwa amani, kwa sababu ni wachapakazi, ila wanakwamishwa na migogoro ya ardhi. Mfano jimbo langu la Nkasi Kusini, vijiji vya Mkukwe, Komachindo, Mkata, China, King'ombe, Ng'undwe, Liasimba, Tundu, Lolesha, Izinga, Mwinza, Liela, Komachindo, hawa wote wako ndani ya hifadhi. Akigeuka huku ni lanchi ya Kalambo, akigeuka huku lanchi ya Nkundi. Mfano lanchi ya Nkundi, mheshimiwa, ni shamba la mwekezaji. Kijiji cha Nkundi hakuna hata eneo la kuweza kujenga shule, ofisi, mambo ya kijamii, eneo hakuna. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, njoo tupatie kijiji cha Nkundi eneo la kujenga shule, kwa sababu hii lunch, ili shamba la Nkundi linapakana na kijiji. Wana kijiji wanahitaji maeneo ya shule, ofisi na mambo mengine ya kijamii pamoja na zahanati. Mheshimiwa Waziri, vijiji vinavyozunguka mfano Kalambo Lunch, kijiji cha Sintali, Komanchindo hawana eneo la kulima, linapatikana na hifadhi ya Luafi. Mwiba mkubwa zaidi mkoa wa Rukwa ni shamba la Efata. Mheshimiwa Deus Sangu ameongea jana, hii ni ajenda ya wabunge wote mkoa wa Rukwa. Huyu mwekezaji amekuja sio kuwekeza, ni udalali. Mashamba yanakodishwa, wananchi hawana eneo la kulima. Wakilima anaenda anapitisha trekta eka 100, eka 50, anavuruga mashamba ya wananchi. Wananchi wanakamatwa, wakina mama wakipelekwa mahabusu, kesi inaisha mahakamani, hawana lolote, wanarudishwa. Wananchi wa Rukwa, hasa shamba la Efata ni mwiba. Mheshimiwa, kijiji cha Sikaungu wananchi wamekuja kufika hapa tu, sisi wabunge tumeanza kuhangaika kutatua migogoro ya shamba la Efata. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mcha Mungu. Mheshimiwa Ridhiwani, tukimaliza hapa njoo anza na Efata. Unapokuja kuhitimisha uje useme mgogoro wa Efata unaisha lini. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Rukwa ni wakulima, wanafanya kazi nzuri zaidi, wanahamia shambani kuja kwenda kuweka makambi ili apate muda wa kulima. Wizara inaenda maliasili, wanachomewa watu, wanafukuzwa, wanaharibiwa mashamba yao. Hii sio haki. Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba wizara, breki ya kwanza, njoo Rukwa uje utatue migogoro ya ardhi. Rukwa inachangiwa na umaskini sababu wizara hii haijaitendea haki mkoa wa Rukwa. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Kitandula, jiandae Mheshimiwa Mtemvu.